Alexander TV for professional update.
Hiyo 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 na hiyo na hiyo. Twende. Hiyo na hiyo na hiyo. Twende. Hiyo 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 na hiyo na hiyo.
Yo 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 ayo
Twende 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 twende.
yo yo ayo yo ayo yo yo ayo.
Hiyo na hiyo na hiyo. Twende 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 twende. Hiyo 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 na hiyo na hiyo. Ya, sawa.
Basi gari itotoka wapi? Itotoka wapi gari?
Atakutumia.
Oh, ah ah.
Jaribu kusema certificate labda. Unatembelea ndinga hivi. Jaribu kidogo.
Hii ya bongo hii.
Jaribu kidogo.
Bongo wa.
Mganga, nahitaji certificate.
Hii ya na shisha tu ntasabu.
Jaribu, kuna kizawadi chako hapa. Certificate.
Ah bwana.
Jaribu.
Mimi hii ya kusema vile nitasabu.
Utaweza. Jaribu kidogo, sema certificate. Certificate.
Tesifika. Ah.
Oh, kidogo. Oh my God. Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Minutes MS Mwaga Sombe wa Hunywa Anita Mwaga Kisamvu Warundi wa Anita Hurasese Umurara. Lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe. Ni full my story na Kabuyenge na mke wake. Ya, wanakuambia kuwa Mwaga Sombe ana macho madogo akiwa masikio makubwa. Ya, tuweze kusikia tetesi ya kuwa Kabuyenge amerudisha mke. Nafikiri siku ile tuliweza kupiga story na akaweza kutuambia kuwa mke wake ameondoka kwao. Leo amerudi. Ni full my story ya mzee. Mambo vipi?
Salama.
Na mnaendeleaje hapa?
Nenda salama.
Shughuli zikoje?
Ah?
Shughuli zikoje?
Haiko bien.
Iko poa?
Eh.
Ya, mambo vipi? Uko poa?
Uko poa.
Naendeleaje?
Uso.
Na habari ya masiku?
Nzuri.
Ah?
Ni nzuri.
Ni nzuri?
Eh.
Siku nyingi sana shemeji yangu.
Mm.
Ya, ni full my story na mzee wetu hapa. Mzee unaenda wapi mzee? Mzee anatoa tope, mzee anatoa tope. Ya. Ulikuwa unaenda wapi?
Kutoa tope.
Kutoa tope? Ya, sawa mzee, tuna taarifa kuwa mke wako alikuwa anarudi kwao. Ya, na sasa hivi amerudi. Na hivi unaona utofauti gani kipindi ambacho mke alikuwa kwao na hivi amesharudi?
Ah, hivi iko bien. Inakuwa bien. Lakini aache pombe tu na pombe na mzarau. Ehe.
Ya, yani mke anakunywa pombe sana.
Anakuwa iko pombe sana.
Tutafika huko. Tulipenda tuelewe kipindi mke wako hako kwao na sasa hivi amesharudi, wewe kama wewe unaona utofauti gani wa maisha?
Na naona ya maisha inakuwa bien.
Ya. Ya, na kivipi sasa mke anakunywa pombe, unamruhusu anywe pombe kwa sababu gani?
Ye mwenyewe tu anapenda.
Ya, shemeji yangu. Sasa mume wako anasema kuwa hataki yale mambo ya kunywa pombe. Kwa nini unakunywa pombe shemeji yangu?
Mm-hmm.
Ongea kwa sauti.
Mimi yaani mimi hakuna kutumia pombe, mimi sisinzii.
Yaani bila pombe?
Yaani hakuna pombe kutumia pombe. Mimi sisinzii.
Yaani kama hujakunywa pombe yani hapo wao usinzii.
Eh.
Pombe ndo rafiki yako vipi?
Eh.
Sasa mume anasema kuwa hataki pombe.
Mm. Mimi nataka pombe, yaani natumia tu kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Eh.
Unatumia pombe gani?
Pombe. Muraha tu.
Mraha tu.
Mm.
Ya, mke wako anasema kuwa bila pombe yeye hapati usingizi. Sasa hiyo itakuweje?
Mimi sina neno nitasema. Mimi napenda katae tu pombe. Mimi nilikataa pombe zamani. Na yeye akatae.
Ya, na ikitokea amekataa pombe, wewe kama wewe utajisikiaje?
Ah, safi sana.
Safi sana. I say, hatari sana.
Hatari kabisa.
Basi kupitia Alexander TV kwanza hapo umshauri kitu kimoja mke wako. Mwambie neno.
Nitamwambia nini? Basi huyu kumwambia hata kubali.
Jaribu kumwambia.
Nimwambie nini? Nimwambie neno gani? Nimwambie neno gani?
Ya ushauri kupitia pombe.
Wapi? Siku nyingine kama nakuta siku nyingine nitamwambia.
Ya.
Hii ni Alexander TV, naitwa MS Mwaga Sombe wa Huni wa Anita Mwaga Kisamvu wa Rundi wa Anita Hurasese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe. Leo ni full story na Kabuyenge, bila kusahau mke wake amerudi, ni full story. Ya sawa mzee, tulipenda tuelewe kitu kimoja. Kwa sasa hivi mke wako amerudi na tayari mimi nishaona kama vile kitenge kitenge fulani hivi. Ya nimependa sana, nimependa sana.
Yeye anapenda hivi. Baba Alikiba ampatie nguo ya bona ni avae.
Alikiba. Unamkumbuka Alikiba?
Nakumbuka sana.
I say. Hongera kwako Alikiba. Mr. Kabuyenge amesema kuwa mke wake anakulilia nguo ya BONANEEE, anakukumbuka sana Kabuyenge. Nifikiri labda ashakusahau. Hatari sana, nakubali sana Mr. Kabuyenge, kumbe anakumbuka. Ya, mwambie Alikiba kitu.
Bwana Alikiba, nashukuru sana hapa nilipo na jinsi mlifika kunyumba simkaribisha, sababu ziko tulikuwa tunakula ugali, basi mambo itakuwa safi sana. Itakuwa safi sana siku nyingine tena, lakini hapa niko busy.
Okay. Yeah. Okay, na naweza nikakupatia hongera kwa sababu naona shemeji yangu hapa ni kama vile sijui hata nashindwa hata kufafanua. Shemeji, da, siku gani mtaenda kliniki?
Bado kwenda.
Bado kwenda?
Eh.
Na naiona hiyo. Hiyo, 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 naiona hiyo. Twende! Hiyo, naiona hiyo. Twende! Hiyo, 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 naiona hiyo.
Yo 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 ayo
Twende, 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 twende.
yo yo ayo yo ayo yo yo ayo.
Hiyo, naiona hiyo. Twende, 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 twende. Hiyo, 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 naiona hiyo. Ya, sawa. Na Mungu akibarikia mke wako amejifungua. Ukihitaji sasa kile kikaratasi fulani hivi, kuna kikaratasi fulani hivi cha ambacho wanakuwa wanapatia mtoto inaitwa certificate. Wewe unaweza kuambiaje mashabiki eti leo mimi nahitaji certificate mtoto. Leo nahitaji certificate mtoto.
Bado mimba bado.
Ha, ndio hivyo sasa ukipenda kuwapatia mfano certificate.
Ile
Jaribu. Kuna pesa yako hapa tena.
najua niko najua mnani ya kusaidia ya kunywa pombe ya kunywa nani sigara.
Eti mganga Si ndio hivyo? Sema mganga nahitaji certificate. Sema kwanza mganga.
Munganga hii
Nahitaji certificate.
ninapenda katashi and vile ni katashi
Certificate. Nahitaji certificate. Ndo karatasi ndiyo. Jaribu kidogo. Mganga nahitaji certificate.
iya na shisha tu ntasabu
Jaribu, kuna kizawadi chako hapa. Certificate.
bwana mimi ile ya kusema vile ntasabu
Jaribu kidogo. Utaweza. Jaribu kidogo, sema certificate. Certificate. Oh, certificate.
Na sababu bwana.
Utaweza certificate.
Hapana. Hii ni gumu hii.
Ni ngumu. Ya sawa. Sasa sogea kidogo shemu, sogea kidogo. Sogea kidogo shemeji yangu. Ya, sisi kama Alexander TV, unaona? Sisi kama Alexander TV kuna baadhi ya vitu ambavyo tutakuja kumpatia shemeji yetu hapa. Unaona? Lakini kuna maneno kidogo natakiwa yarudilie kwa ajili ya kushukuru Alexander TV. Sema Alexander TV. Alexander TV.
Alexander TV.
Alexander TV.
Alexander TV.
Professional.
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 Updates.
Abeti.
Updates.
Abeti.
Update.
Albeti.
Naitwa MS Mwaga Sombe wa Huni wa Anita Mwaga Kisamvu wa Rundi wa Anita Urasisi Umurara. Ni full ma story na braza yetu hapa anaitwa Kabuyenge, ni full ma story. Sawa Shem. Ya, hivi ni kitu gani ambacho unapenda Alexander kama Alexander wakusaidie?
Nataka nguo.
Nguo tayari ashasema braza hapa Alikiba ndo atatuma nguo.
Na kilato yani.
Na kilato. Utavaa siku hapo nani?
Eh.
Siku sasa marudilio. Na?
Mimi sijui.
Haujui?
Eh.
Kwa nini sasa?
Mimi sijui.
Brother ameenda. Brother tumalize. Ya hapa Shem tayari ashaniibia siri ya kuwa kweli kweli tayari kabisa. Ehe, kwa hiyo tungependa labda tu uweze kuongea ile neno ya certificate, kwa maana tayari siku ni siku tu tunapata kimwana.
Nimeshangaa ya ile.
Siku ni siku tunapata kimwana.
Sitasema ile ya nani?
Ya nini?
Hii ni yake. Mimi napenda hivi. Akiba anitumie taa tu, napenda taa.
Unapenda taa. Mke wako nguo?
Bibi yangu nguo mie taa.
Mwambie Alikiba nakupenda sana.
Alikiba anapenda sana wa. Nipenda sana.
Ya, kutoka Marekani pale Alikiba.
Wewe.
Nakubali sana.
Nakubali.
Certificate hiyo.
Ile sitajua bwana.
Jaribu. Ila Alikiba hawezi pata nguvu hata kutumia basi.
Basi. Watatua basi, tatua tatu.
Unataka taa?
Tatu.
Hautaki basi.
Basi. Gari. Itatoka wapi?
Eh?
Itatoka wapi gari?
Hata kutumia.
Oh.
Jaribu kusema certificate la. Utakuwa unatembelea ndinga hivi. Jaribu kidogo.
Hii ya bongo hii.
Jaribu kidogo.
Bongo wa.
Jaribu. Pima.
Hapana.
Kwa nini?
Sitaweza.
Jaribu kidogo. Sema certificate.
Sitaweza. Ni
Certificate.
certificat.
Certificate. Certificate.
Certificat.
Unaweza. Piga mkono hapa tano. Makofi kwa Kabuyenge wa Kabuyenge. Shem, mbona umekaa chini sasa shemeji yangu? Tatizo nini?
Sasa
Yeah.
ya kwanza
Angalia kamera, angalia kamera kaa. Yeah. Yeah.
Nampatia salamu kwake. Pole. Salamu tu na mtoto wake na mwana bibi yake na Akiba.
Unampatia nani salamu? Okay. Ongeza tena.
Kabuyenge anasema
Salamu.
anakupatia salamu yako. Asante sana, vile vitu vilikuya nilipata vyote. Akisimu ilipotea tu.
Okay. Ya neno la mwisho la kumwambia mke wako.
Bibi yangu. Sina neno. Bibi yangu anapenda nguo tu.
Nguo tu. Kwanza mke wako naona kama amekaa chini, msimamishe kidogo kwanza. Msimamishe kidogo. Sheri. Wewe. I say. Wewe. Wana kidogo. Oh my God. Watu wanafurahi sana. Onyesha uwezo kidogo hapo. Kabusu wako hapo. Ya, jaribu. Mapenzi moto moto. Majirani wataona. Mchele kwenye kuku wengi. Teremka kidogo sasa hapo kwa busu. Mke wako huyo jisikie uhuru. Oye.
Anakataa.
Amekataa. Jaribu. Anapenda sana.
Uwe njoo kwanza wewe.
Shemu unaniboa shemu.
Bibi ya Akiba ne kuya. Akiba kuoa. Kuya hapa. Yeye ya nini? Kuya huku. Ni ipi mwa?
Buz. Oh my God. Poa, neno la mwisho kwa Alikiba.
Sina neno.
Ona neno. Ushamaliza.
Nyamaliza kabisa yote.
Yeah. Naitwa MS Mwaga Sombe wa Huni wa Anita Mwaga Kisamvu Warundi wa Anita Hura Sese Umurara. Lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe. Ilikuwa ni full story na Kabuyenge na mke wake. Ya, tulisikia tetesi kwa mke wake amerudi. Tukaona sio mbaya kuja kuwatembelea na tayari tushakamilisha. Ya, nyuma kamera niko na mwanangu picha na sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.